Wazazi na walezi watakaohudhuria katika sherehe za Mwaka Kogwa Makunduchi wametahadharishwa kufuatilia kwa karibu nyendo za watoto wao katika kipindi chote cha sherehe hizo za kijadi ili kuwakinga na vitendo viovu ikiwemo vya udhalilishaji. Sabiha Bandari anatupasha zaidi.
Akitoa taarifa maalum kwa wananchi kuhusiana na sherehe hizo huko afisi ya mkoa wa Tunguu, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid amesema uzoefu unaonyesha kwamba katika kipindi cha sherehe za sikukuu ikiwemo Mwaka Kogwa, kesi nyingi za udhalilishaji na mimba za mapema huripotiwa kwenye vituo vya polisi. Hivyo ni vyema kwa wazazi kuwa makini na kuzingatia suala la ukaribu na watoto wao kwa lengo la kupunguza kesi zinazotokana na vitendo hivyo. Aidha, amewasisitiza wananchi na wageni mbalimbali kujitokeza kwa wingi katika kusherehekea sikukuu hiyo, huku akizingatia suala zima la kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na maradhi ya korona kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya ili kuepuka kuenea kwa ugonjwa huo.
Mia tunahakikisha kwamba watu wanakuja wako salama, na tumeweka askari wa kutosha ili kuona kwamba watoto wetu wanakuja kusherehekea wakiwa salama. Suala la udhalilishaji ikiwemo ubakaji na mambo mengine, tumejipanga vizuri mno kuona kwamba jambo hilo halitokei katika mkoa wetu. Niwaambie wananchi, niwaambie wazazi kwamba watoto wao waje nao, lakini kwa vile kutakuwa na watu wengi, ni vyema wawe nao wakamate mikono ili tusherehekee sherehe hii wakiwa wanao pamoja, tusiwaache wakaendelea kuzurura zurura katika maeneo ambayo hayastahiki. Tuwadhibiti watoto wetu tokea watakapotoka nyumbani mpaka mia, tunahakikisha kwamba watu wanakuja wako salama, na tumeweka askari wa kutosha ili kuona kwamba watoto wetu wanakuja kusherehekea wakiwa salama. Suala la udhalilishaji ikiwemo ubakaji na mambo mengine, tumejipanga vizuri mno kuona kwamba jambo hilo halitokei katika mkoa wetu.
Naye kamanda wa polisi mkoani humo Suleiman Hassan Suleiman amesema jeshi la polisi limejipanga vyema kwa kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi na mali zao pamoja na maeneo yote ya barabarani kwenye kiwanja cha sikukuu na maeneo ya fukwe za bahari katika kipindi chote cha sherehe hizo, na kuwataka madereva kuachana na mwendo wa kasi ili kuepuka ajali zisizo za lazima.
Ajali za barabarani zinaepukika. Wito kwa madereva na waenda kwa miguu kuchukua tahadhari na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali za barabarani zisizo za lazima. Wazazi na walezi kuwadhibiti watoto wadogo, kama vile kuachia watoto wenzao kwenda kwenye matembezi na viwanja vya sikukuu, kutowavisha watoto vitu vya thamani, kujitenga katika maeneo hatarishi na kuwahi kurejea majumbani mapema. Pia kuwa waangalifu kutokana na vitendo vya udhalilishaji vilivyoshamiri. Wazazi ni vyema kuweka namba zao za simu kwenye nguo za watoto kuweza kuharakisha mawasiliano kama kutatokea tatizo linalohitaji ufumbuzi.
Sherehe hizo zitafanyika Jumamosi tarehe 17 wiki hii, na mgeni rasmi katika sherehe hizo anatarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Sabiha Bandar, Island TV.